Mona, nimekuta hiki kipimo bafuni na kinaonyesha aliyepima ni mjamzito, na humu ndani wanawake ni sisi wawili tu na mimi sio mjamzito. Sasa nataka kujua ni nani ametumia hiki kipimo.
Mimi sijui madam.
Hujui? Hebu nenda duka la dawa ukalete kipimo kingine upime.
Mbona nasikia kelele? Kuna shida gani?
Mume wangu, Mona ni mjamzito.
Sijakusikia vizuri, unasemaje?
Nasema Mona ni mjamzito, maana nimepata kipimo cha mimba bafuni na kinaonyesha aliyepima ni mjamzito. Bila shaka atakuwa ni Mona kwa sababu mimi sijapima.
Mona, ni kweli una ujauzito?
Ndiyo, ni kweli.
Wow, asante Mungu.
Bebi, sasa unafurahia nini?
Nafurahia kwa sababu huu ujauzito aliobeba Mona ni wa kwangu.
Unasemaje Alex?
Nasema huu ujauzito ni wangu, na kuanzia leo nataka Mona aishi kama malkia humu ndani. Yaani hakikisha hapati shida yoyote.
Alex, yani mimi ndo unataka kunigeuza mfanyakazi humu ndani?
Kama umeshindwa kunizalia ndani ya kipindi cha miaka 4 tuliyoishi pamoja, kwa nini nisikubadilishie majukumu?
Alex, sio kwamba ninafurahia kukaa mpaka sasa hivi bila kubeba ujauzito, lakini Mungu akinijalia na mimi nitabeba ujauzito.
Ubebe ujauzito huo uwezo unao? Yaani kama hukubeba ujauzito kipindi cha miaka 4 tulioishi pamoja, hiyo nguvu ya kubeba ujauzito sasa hivi unaitoa wapi?
Cha Usiku, habari za hapa?
Salama dada, karibu.
Asante. Vipi, mbona leo unafanya usafi mwenyewe? Kwani dada wa kazi hayupo?
Acha tu dada yangu, hii nyumba ina matatizo makubwa sana.
Kuna matatizo gani tena mdogo wangu?
Aliyekuwa binti yetu wa kazi ana ujauzito.
Wao, hiyo ni baraka mdogo wangu.
Sikia sasa, sijamaliza. Huo ujauzito wa Alex anasema ni wa kwake. Kwa hiyo Mona kageuzwa mke wa Alex na mimi nimekuwa mfanyakazi wao. Yaani sasa hivi hata kulala Alex analala na Mona na mimi nalala chumba alichokuwa akilala Mona.
He, huyu mwanaume ana akili timamu kweli? Siku alipokuoa si aliapa mwenyewe kuwa atakuwa na wewe kwenye shida na raha. Inakuwaje sasa hivi anakusaliti na kwenda kumpa mwanamke mwingine ujauzito?
Kwa kweli hata sielewi dada yangu.
We Cha Usiku, kwa nini mnatupigia kelele?
Tafadhali sana Alex, naomba uwe na heshima. Mimi ni shemeji yako. Unatoa wapi ujasiri wa kusema tunapiga kelele?
Na wewe umekuja nyumbani kwangu kufuata nini?
Kilichonileta hakikuhusu. Kwanza umemfanya nini ndugu yangu?
Mambo ya familia yangu wewe yanakuhusu nini? Kama inakuuma sana, si umchukue ndugu yako ukamuoe mwenyewe. Tena nakupa bure. Hata mahari niliyotoa sitaki unirudishie.
Alex, kwa heshima uliokuwa nayo kwenye familia yetu, leo wewe ndo unatoa majibu machafu kiasi hiki.
Heshima zina kikomo, Malaika. Mimi namuheshimu mtu anayeniheshimisha. Wengine wote hamna faida kwenye maisha yangu. Kwanza ningejua nisingekuja kutafuta mikosi kwenye familia yenu, kwa sababu nimegundua wote mmejaa laana. Wewe mwenyewe umebahatika kuzaa katoto kamoja na kizazi kikagoma kuongeza watoto wengine. Huoni hili ni janga kwenye ukoo wenu?
Aisee, nimekuvumilia sana lakini naona unakoelekea unataka kuvuka mipaka. Alex, nitakufanya kitu kibaya kitakachokufanya unikumbuke maisha yako yote. Mpumbavu mkubwa wewe.
Dada, jaribu kuwa mpole, huyu ni mume wangu.
Cha Usiku, hivi una akili timamu kweli? Yaani kwa dharau zote hizi anazozionyesha bado unamtetea?
Sasa dada, mimi nifanyaje? Au unataka nijiue?
Sikia Cha Usiku, hapa unatakiwa kukusanya kila kilicho chako tuondoke wote. Mimi siwezi kuvumilia hizi dharau kwa kweli.
Hizi kelele ni za nini? Ina maana hamjui kuwa mama mwenye nyumba nimepumzika?
Si huyu Cha Usiku na dada yake, yaani wanaleta midomo mirefu kama ndege joni nyumbani kwangu.
Alex, tafadhali naomba tuheshimiane.
Unataka heshima kwa kipi ulichokifanya ili uheshimiwe?
Dada tafadhali, sijazungumza na wewe.
Hodi.
Karibu, pita tu moja kwa moja, mlango uko wazi.
Habari yako kiongozi?
Salama, tukusaidie nini?
Nimekuja kumchukua mke wangu.
Wewe ni mume wa Malaika au Cha Usiku ameshatafuta mume mpya?
Tafadhali kaka, sina muda wa kupoteza. Nimekuja kumchukua Mona kwa sababu ana ujauzito wangu.
Hivyo nahitaji kwenda kuishi naye.
He, kumekucha.
Hebu subiri kwanza. Mona, huyu ni nani?
Huyo ni kaka yangu.
Hebu usijitoe ufahamu Mona, kaka yako anaweza kukupa ujauzito.
Huo ujauzito ni wangu, sio wako.
Hebu acha kung'ang'ania mtoto asiyekuhusu. Wewe si umekaa na mke wako miaka 4, mbona hajawahi kupata hata mimba ya kusingiziwa? Hebu usijizime data kaka. Wewe unatakiwa ujue kuwa una tatizo la nguvu za kiume.
Mona, naomba useme ukweli. Huo ujauzito ni wa nani?
Huu ujauzito ni wa Steve.
Mona, naomba tuondoke, sina muda wa kupoteza hapa.
Safi sana, malipo ni hapa hapa.
Cha usiku mpenzi, naomba unisamehe kwa yote niliyokufanyia.
Sasa hivi ndio unaona umuhimu wa tasa wakati ulishanitukania mpaka familia yangu.
Makosa tumeumbiwa binadamu Cha usiku. Tafadhali naomba unisamehe, nitajirekebisha.
Umeshachelewa baba, acha na mimi nikatafute mtu mwenye nguvu za kiume anipe ujauzito nisije nikazeeka bila kupata mtoto.
Karibu binti.
Asante mchungaji, tafadhali naomba niombee nipate boyfriend tajiri.
Hilo ndio tatizo lililokufanya uje kufanyiwa maombi binafsi?
Ndiyo mchungaji.
Mbona unakuwa mbinafsi kiasi hicho?
Nakuwa mbinafsi kivipi?
Kwa hiyo unataka Mungu aache kuponya wagonjwa hospitali akutafutie boyfriend tajiri?
Sio hivyo mchungaji, tafadhali naomba uniombee.
Usipende shortcut. Nenda katafute kazi ya kufanya.
Halo?
Halo Cha usiku, tunaweza kuonana leo?
Hapana, siwezi kuja kuonana na mwanaume ambaye hajaokoka.
Lakini mimi nimeokoka Cha usiku.
Umeokoka lini?
Nimeokoka jana.
Kama ndio umeokoka jana, usiwe na haraka, tutaonana mbinguni.
Babe, leo nimegundua kuwa hunipendi.
Kwani nimekufanyia kitu gani kibaya hadi useme sikupendi?
Kwa nini umenisevu Mona kwenye simu yako?
Kwani Mona sio jina lako?
Mona ni jina langu, lakini kwa kuwa mimi ni mpenzi wako, ulitakiwa unisevu kwa jina special.
Kwa hiyo unataka nikusevu kwa jina gani?
Nataka unisevu my love.
Siwezi kukusevu kwa jina ambalo hujapewa na wazazi wako.
Alex, nimesikia wazazi wako wanataka wajukuu. Eti ni kweli?
Ni kweli wanataka wajukuu, ila sidhani kama kuna msichana yoyote atakubaliana na masharti yao.
Mimi niko tayari kufuata masharti yote unayotaka, lakini nataka unihakikishie kuwa utanioa.
Na kuahidi nitakuoa, ila wazazi wangu wanataka kwanza mimi na wewe tuzae, ili wathibitishe kuwa una uwezo wa kuwapa wajukuu.
Samahani, sina kizazi cha kufanyia interview.